Life Fitness Showtime. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, karibu katika kipindi chetu cha Life Fitness Showtime. Kwa mara nyingine tena, siku nyingine, tuko hapa kwa ajili ya lengo na maslahi kukuletea matukio mbalimbali yanayohusu matukio mbalimbali, taarifa mbalimbali zinazohusu. Inazidi kusonga, inazidi kufika katika level za juu zaidi kimataifa na kuwaletea maslahi mazuri mabondia wetu hapa nyumbani Tanzania na kuitangaza nchi yetu kupitia mchezo wa boxing, ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa ninazungumzia kuna dosari kidogo, kuna tafulani kidogo iliyojitokeza kutoka kwa mdau akiwatuhumu mdau mkubwa tu wa boxing ambaye akiwatuhumu waandishi wa habari za michezo tukiwemo sisi UKC TV, akitutuhumu tuhuma ambazo kusema kweli mimi nimeona kwamba haziko sawa na haziko sahihi kwa upande wetu sisi. Kabla ya yote, kwanza naomba tusikilize tuhuma zake anavyotutuhumu sisi ili na wewe upate kuelewa. Vile vile nitamjibu yeye tuhuma zake anazotuhumu hapa hapa mbele yenu. Hebu tuanze tumsikilize kwanza mdau huyu mkubwa wa boxing ambaye yupo katika promotion kubwa za boxing kule, akifanya kazi nzuri na jitihada nzuri.
Waandishi wa habari wamezuiwa. Kwa sababu ninazungumza hivyo, wamezuiwa, haitowezeka, haijawahi kutokea hata siku moja. Ngumi kama ngumi za Manyara tu waandishi wa habari wanaenda, ngumi za Manyara tu waandishi wa habari wanaenda, kuliko ngumi za jana za siku ya kupima hakuna mwandishi wa habari hata mmoja. Hii inamaanisha kwamba waandishi wa habari wametekwa, wameshazuiwa, wameshapigiwa simu kwamba msiende sehemu ile kwa sababu ni tukio ambalo wakienda labda litajulikana kweli kitaifa. Kuna watu wameshajiweka wao wanataka kuwa king.
Hapo hapo tulia ndugu yangu. Kabla tujaendelea tena kusikiliza tuhuma zako hizi na kujibu hapa kwanza. Umesema waandishi wa habari wamehongwa, waandishi wa habari wametekwa, wasiende katika tukio ambalo linakuhusu wewe Don Bosco. Vizuri sana. Lakini waandishi wa habari sisi hatujatekwa kwamba tuende tukafanye kazi sehemu fulani, tusifanye kazi ya mtu fulani. Na umedai kwamba waandishi wa habari sisi tumehongwa, waandishi wa habari tumetekwa, tusiende kwenye kazi. Tunaenda kwenye ngumi, tunaacha ngumi za juu, ngumi zenye promotion kubwa, ngumi ambazo ziko kwenye brandi kubwa ambazo zinafanyika Coco Beach, zinafanyika Oyster Bay, ushaelewa, kule Don Bosco, ushaelewa. Tumetoka tumeenda kwenye ngumi ambazo zinafanyika Tandale, Manyara, ngumi ambazo ni za chini. Kadai kwamba waandishi wa habari, hamna mwandishi wa habari hata mmoja aliyekuja katika ngumi za kisuperstar za juu huko, isipokuwa waandishi wa habari wamekwenda kwenye ngumi za uswazi, ngumi za hali ya chini huku Manyara. Mimi ni kweli ndiye niliyeenda Manyara na ndiye niliyeenda kupromote na kusapoti ngumi za Manyara. Nilisikia hizo ngumi za huko Oyster Bay, za huko Coco Beach, lakini sikwenda. Kwa sababu gani? Kwanza, waandishi wa habari tunafanya kazi kwa wito. Unapokuwa na kazi lazima uwaite waandishi wa habari. Utakapowaita waandishi wa habari uwaalike, wape taarifa, umesikia bana, ili waje kufanya kazi. Ushaelewa bana? Na kuna namna na jinsi ya kuongea nao wafanye kazi. Vile vile mtu anapowaita waandishi wa habari anakuwa mwingine anachagua aite nani, awaalike nani, aite nani. Kwa unaposikia waandishi wa habari wameitwa waende kufanya kazi sehemu fulani, kuna wengine walikuwa wameitwa, wamealikwa, kuna wengine wanakuwa wanaenda kufanya kazi bila kualikwa, kwa sababu ile ni kazi ambayo inahitaji support. Waandishi wanaenda kufanya kazi. Waandishi tunafanya kazi katika mazingira magumu sana. Kwa hiyo sasa hiyo kazi yako mimi nimeiona kwanza iko katika kiwango ambacho kusema kweli iko kiwango cha juu. Kiwango ambacho tayari kina support kupitia media nyingine. Tofautisha na hizi ngumu ulizozisema za Manyara, za Uswazi. Mimi nikaona ni sahihi na ni bora zaidi mimi nikaenda huku kwenye ngumi za Manyara kwenda kutafuta underground, Kwenda kutafuta mabondia wa chini ambao wanahitaji support ili mimi niweze kuwa support. Kwa sababu gani? Mimi ni media kubwa kupitia mchezo wa boxing. Kwa hiyo naangalia wapi ni support kuwainua hawa wa chini. Kwa hiyo mimi nikija huko na hawa wengine wote wakija huko, hawa wengine nani atakayewasupport? Kwa hiyo sisi hatujatekwa. Mimi sijatekwa, mimi sijaongwa, nafanya kazi kuendana na ubunifu wangu kwenda katika kazi ninayoifanya. Ukiwa una kazi yako nipe taarifa, nialike. Nisipokuja hapo una haki ya kunilaumu. Nisipokuja bila kukupa taarifa hapo una haki ya kunilaumu. Lakini sikuitwa, sina mwaliko wa aina yote. Lakini nikaona huku kuna kazi, vile vile huku kuna kazi ya wengine, nikaona mimi ni sahihi niache kwenda ya huko Oyster Bay, Masaki. Ushaelewa? Mimi nikaenda Tandale, Tandale kule. Tandale sokoni kule Manyara, CCM kule, ngumi za bondia wa chini, ili niende kuangalia vipaji ambavyo ninaweza nikavisapoti kupitia media yangu, kwa sababu media yangu inaangaliwa kupitia boxing na ina watu wanapata taarifa. Kwa hiyo nahitaji kuleta kitu kilicho bora zaidi, kuibua vipaji vingine vipya. Nyinyi mlipofikia kule tayari mnayo sapoti, mnaweza mkawasapoti hao mlionao, tayari mnazo brandi zenu, yani mpo vizuri kusema kweli. Kwa hiyo kuna watu ambao tayari wako chini na wao wanahitaji kupata support. Ndio maana ya mimi sikuja huko nikaenda Manyara, ila sina chuki na nyie. Mimi sijatekwa. Vile vile mimi nafanya kazi kuendana na ubunifu wangu wa kazi. Vile vile sikupata mwaliko wa kuja kufanya kazi yako. Siku nyingine ukiwa unaona umuhimu wangu mimi, unatakiwa unipe mwaliko ili nije kufanya kazi.
Sisi tutasimama na inshallah mapambano yatafana ya wengine. Waandishi wa habari msio wapumbavu, waandishi wa habari msio wajinga, waandishi wa habari nyinyi muko katika biashara, waandishi wa habari nyinyi muko katika kazi. Musichague kazi, musifanye ubaguzi. Leo hii mwandishi wa habari kweli kwenda kuchagua habari tena ni masuala ya michezo, hamjafanya jambo zuri. Lazima hili tuambie, kama mumeshikwa pua.
Tunaendelea. Umedai sisi waandishi wa habari kwamba tuache ujinga. Tuache ujinga, tusishikwe pua na kuzibwa midomo. Hapana bana. Hamna mwandishi wa habari ambaye ameshikwa pua amezibwa midomo katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali ambayo kusema kweli ipo huru na tunafanya kazi kwa kuzingatia sheria za nchi. Tunafanya kazi vizuri, tunafanya kazi kwa kusapoti. Kwa hiyo hamna mwandishi ambaye kusema kweli ameshikwa mdomo, amezibwa mdomo. Na sisi vile vile hatufanyi kazi kama ulivyodai kwamba tuache upumbavu. Sisi sio wapumbavu. Tuache ujinga. Sisi sio wajinga. Umeona maana? Na hatufanyi kazi za ujinga. Lakini kwa sababu gani sisi sio wapumbavu, sisi sio wajinga? Ndio maana wewe unakuja kututuhumu na kutulaumu. Lakini kama tungekuwa wajinga kweli, usingekuja kutulaumu na kututuhumu. Lakini sisi kwa sababu sio wajinga na sio wapumbavu kama unavyotuhumu, vile vile tunaomba tuheshimiane katika kazi. Tengeneza mahusiano mazuri na waandishi, tengeneza connection nzuri, mahusiano mazuri. Sidhani kama waandishi wataweza kukataa kuja katika kazi yako. Ukiendelea kung'ang'ania kusema kwamba sisi wajinga, basi elewa kabisa kwamba sisi wajinga, alafu unakuja unajibizana na sisi wajinga, basi wewe ni miongoni, wewe utakuwa ni mjinga mwenzetu. Ushaelewa maana? Kwa hiyo tunaomba kabisa kwamba tuheshimu sisi katika kazi na tuheshimiane katika kazi. Sisi sio wajinga kama unavyosema, na hatufanyi kazi za kijinga, tunafanya kazi kuendana na ubunifu. Kila mtu anakuja na ubunifu wake katika kufanya kazi. Kulikuwa na waandishi walitoka hapa, walienda kufanya kazi katika pambano lililofanyika Zanzibar. Pambano la Hassan Mwakinyo lilifanyika Zanzibar, liliandaa hiyo promoter aliandaa pambano kule, alichukua waandishi wote aliyokuwa anawahitaji yeye, akawaweka kwenye boti, akaenda nao kule, akawalipia maradhi, akawalipia chakula, na Posho zao wakafanya kazi kule. Lakini siku hiyo hiyo kulikuwa na pambano tena lingine ambalo lilikuwa likionyeshwa na Azam TV, lilikuwa likifanyika Tanga, ambayo alikuwa akicheza Ibrahim Class na bondia Kamwamba kutoka Malawi. Vile vile kulikuwa na Ibrahim Mafia kutoka Mafia Boxing Promotion ambaye alikuwa akicheza na bondia Albert Kimario kutoka Kenya. Pambano hilo lilifanyika pale Mkwakwani Stadium Tanga. Hakukuwa na mwandishi wa habari hata mmoja wa media ya online aliyeenda kufanya kazi kule isipokuwa mimi. Kwa hiyo sasa mimi niliona wenzangu wote walienda kule. Ukiangalia walioenda kule walienda kwa bondia ambaye ni superstar, bondia ambaye ukichukua taarifa yake ukiiweka kwenye channel yako tayari channel yako inapata viewers nyingi. Ushaelewa maana? Kwa sababu tayari yule bondia ni superstar. Mimi nimeenda kwa mabondia ambao walikuwa wako chini, sio yule ambaye yuko superstar zaidi, wako chini. Niliona mimi pia niende kule? Hapana, mimi media yangu ni kubwa, inatazamwa na mashabiki na wadau. Ushaona? Nikasema basi mimi niende kwa support hawa mabondia wengine ambao ni wa chini, walikuwa kina Ibrahim Mafia pindi hiko wako chini zaidi, tofauti na walivyo sasa. Ibrahim Mafia bondia wa kimataifa. Msie, walikuwa kina Ibrahim Class walikuwa wako chini, Mwakinyo yuko juu. Niko kwa ajili ya kusupport boxing. Kwa hiyo naangalia wapi nitakapoweza kuisupport kwa ajili ya maslahi ya wadogo zangu wanaocheza sasa. Ushaona maana? Siangalii kwamba naenda nikiona kwamba ukiangalia hizi ngumi zako zilizofanyika Oyster Bay ni za mabondia ambao tayari wameshatoka, wanafahamika, wanajulikana, wakina Pius Mpenda, wakina Shaban Daro, mabondia ambao tayari wako juu. Kuna mabondia ambao wako chini ambao walikuwa wanacheza ngumi za Manyara. Ndio maana mimi sikuja huko nikaenda Manyara. Lakini sio kwamba mimi nimezibwa pua, nimeshikwa mdomo, sio kwamba mimi ni mpumbavu, sio kwamba mimi ninafanya ujinga, hapana. Vile vile sikupata mwaliko katika shughuli yako. Ningepata mwaliko basi ningeweza kujigawanya kidogo, nikasema nifanye hivi, nifanye hivi, au kama ningeshindwa kuja na ningekupa taarifa ya mimi kushindwa kuja katika kazi yako. Naomba tuheshimiane katika kazi, tufanye kazi kwa kuzingatia misingi ya maadili ya kazi. Tuhuma ulizozitoa kusema kweli ni kubwa sana. Haustahili kuwapa waandishi tuhuma za namna hiyo ndugu yangu. Ukiangalia na kazi tunayoifanya, tunaifanya katika mazingira magumu. Umeona, tunakwenda sehemu hatuna nauli, tunakwenda sehemu hatujui tunaenda vipi, tunarudi vipi. Sisi ni watu ambao tuna familia, tuna majukumu mengine kama ulivyo wewe. Kwa hiyo usiende moja kwa moja kumlaumu mtu na kumtuhumu mtu katika tuhuma ambazo kama hizi, bila kujua mtu yeye anapitia katika mazingira gani, katika changamoto gani katika kufanya kazi. Na wakati waandishi hukuwaita, hukuwaalika. La mwisho umedai kwamba umesema kwamba nikutafute. Umesema kwamba nikutafute kama utakuwa umenikwaza. Hapana. Mimi hujanikwaza na hakuna ulichonikwaza. Na mimi sikutafuti na kujibu hapa hapa kama vile nilivyoipata taarifa yako online, basi na mimi nimeingia online kukujibu wazi direct kwa faida na manufaa ya watu wengine wenye fikra na mtazamo tofauti kama ulivyokuwa wewe. Yangu ni hayo machache. Asante sana. Tufanye kazi, tuhakikishe kwa ajili ya maslahi ya ujenzi wa taifa letu. Tufanye kazi kwa ajili ya maslahi kuhakikisha kabisa kwamba boxing yetu inakuwa na inazidi kufika level za juu zaidi kimataifa. Tufanye kazi kwa kuwaangalia na wa chini, sio tunafanya kazi kwa kuwaangalia wa juu tu, au wa juu kuna namna na jinsi tumepambana wamefika juu, lakini vile vile tunawaangalia na wa chini namna gani na wao wanaweza kutoka chini kuja juu. Asanteni sana. Dragon Kaizu, UKC TV. Pia umetaja pale, umesema sijui nani, umesema nani? UKC. Umesemaje? UKC, mimi sio sijui, useme sijui, sema najua, usiseme sijui, unalijua. Mimi sio, mimi naitwa UKC bana. Tamka vizuri UKC, huwezi kutamka, usiseme sijui UKC, sijui UKC, hapana. Tamka vizuri, mimi naitwa UKC, na tuheshimiane kwenye kazi. Tufanye kazi kwa kuzingatia Taaluma, tufanye kazi kwa kuzingatia sheria, tufanye kazi vile vile kwa kushirikiana, kuwa na umoja. Acha si kwa kushirikiana kuwa na umoja. Lengo letu sote ni moja, kuhakikisha kabisa kwamba tunaleta maendeleo kwa maslahi ya mchezo wa boxing hapa nyumbani Tanzania. Tusifanye kazi kwa kubaguana, kwa kuchukiana, kwa kutengenezeana uhasama, vitu ambavyo havijengi isipokuwa vinabomoa. Kwa hiyo ulitakiwa kuwasiliana na mimi kujua nina ratiba gani ya kazi, sio kunilaumu na kunituhumu kwa sababu sikuja kwenye kazi yako kufanya. Hapana, mimi nina program zangu. Wakati wewe unafikiria hiki, mimi nafikiria kile, lakini sote lengo letu kujenga, si kubomoa. Basi tushirikiane. Asanteni sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.